Nimekupa mihimili na misingi ya mdahalo wetu siku ya leo wa saa za kazi ziheshimiwe, saa za nyumbani ziheshimiwe. Ukifika nyumbani, mwajiri akupigie simu, akutumia ujumbe, lofti leo, ingia saa 2 asubuhi, mambo kama yale. Lakini kuna baadhi ya taaluma ambazo huwezi kujizuia, iwe ni nesi, labda mwalimu, iwe ni polisi na kadhalika. Hebu tupate taarifa yake Brian Mushiri kutupatia msingi wa mdahalo wetu siku ya leo.
Limekuwa swala chungu kwa Wakenya, haswa wale wanaofanya kazi mtandaoni. Kutana na John Kehara, anaendesha duka la Shikilia, duka linalokodisha nafasi za rafu kwa wauzaji mtandaoni.
They need to look at it critically and deeply, and also know even employees may take advantage of whatever they, in this case, an employee may decide, you know what, this task is tough. I'm supposed to leave the office at 5. Nimepatiwa hii kazi 4:50. I just, nitatupa masaa kidogo niende nyumbani. In any case, I will not be contacted.
Kwa Kehara, kufanya kazi hakuna muda maalum, kwani wateja wanaweza kumpigia simu wakati wowote na siku yoyote ya wiki.
I think we need to look at it very well because really, first of all, as a country, tuko na deni mingi sana huko nje. I think the government should be encouraging the Kenyans to work day and night. The government should be encouraging us even to reduce, and they should encourage us and the business people to move from 8 to 10, 8 to 5. They can even suggest we start working from 6 to the latest we can manage.
Pendekezo la marekebisho ya sheria na uajiri ili kutoa haki na kukataza haki ya wafanyikazi na kuheshimu wakati wao wa kibinafsi na faragha limefadhiliwa katika bunge la Seneti na seneta wa Nandi Samson Cherargei.
Most of employers continue to abuse that privilege where people work from home. And you have found that our offices virtually nowadays are with the phone, and therefore under the Employment Amendment Act of 2022, which I have sponsored, is something that has already been introduced across the world.
Mswada huo kwa sehemu unapendekeza kwamba mfanyikazi ana haki ya kukata fomu mwajiri wake. Mwajiri ataweka sera kuhusu mazingira ambayo mwajiri anaweza kuwasiliana na mfanyikazi wake wakati wa nje ya saa za kazi, na matumizi ya vifaa vya kielektroniki kutuma au kupokea ujumbe wa taarifa au kifaa chochote kutuma au kupokea ujumbe wa taarifa au mawasiliano yoyote yanayohusiana na kazi ya kidijitali wakati wa nje ya kazi. Mswada huo pia unaeleza chini ya kifungo cha 9 kwamba mtu anayekiuka kifungo hiki anatenda kosa na akipatikana na hatia atawajibika kulipa faini isiyozidi shilingi 500,000 au kifungo kisichozidi mwaka mmoja au vyote pamoja. Shirikisho la waajiri nchini Kenya katika taarifa yake iliyotiwa sahihi na mkurugenzi mtendaji Jacqueline Mugo limedokeza kwamba seneti inalenga kudhibiti mashirika ya kibinafsi kwa sehemu kwamba mfanyikazi ana haki ya kuwasha au kuzima simu yake ikiwa ni simu ya kibinafsi. Ikiwa simu ni rasmi, basi mfanyikazi ana wajibu wa kutumia kama inavyotakiwa na biashara. Na kuhusu mswala wa muda wa ziada, shirikisho linadokeza kuwa tayari limetoa njia mwafaka. Shirikisho pia linasema kwamba mswada huo haufikii kuzingatia rahisi za kisheria za kimataifa za kazi. Seneta Cherargei hata hivyo analitaka shirikisho hilo kukoma kucheza siasa na haki za wafanyikazi.
I don't want the Federation of Kenya Employers or any other. While we appreciate what the employers do for the country, create job opportunities, businesses, we also demand that they must adhere to Article 43 of the Constitution in protecting the rights of the employees.
Mswada huo sasa utawasilishwa bungeni kwa majadiliano na kushirikishwa umma, na ukipitishwa, mtu anaweza kulipwa tu kwa saa za ziada anazofanya kazi kimwili au mtandaoni. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.